فيك الله يفتح عليك. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا ولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. إلى آخر آية المقروءة. Lan yastankifa, hawezi kujiziwilia au hakujiziwilia. Istinkafi ni imtinai, kujiziwilia, mafahamu? Imtanaa, amejiziwilia na jambo, mafahamu? Maana la yastankifa, hawezi kujiziwilia. Nani? Almasihu. Huyo Masihu lakabu yake ni nani? Naye Masihu ni Isa bin Maryam. Hawezi kuziwilia an yakuna, kuwa abda lillah, kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hawezi kulizia kama hilo kabisa, mafahamu eh? Kwa hivyo lan yastankifa, hawezi kujiziwilia. Almasihu, Masihu nani? Nani? Isa bin Maryam, mafahamu eh? An yakuna, kuwa yeye abda ni mja lillahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala malaikatu pia, wala hao malaika, mafahamu eh? Malaika wapi? Almuqarrabun, mafahamu waliokurubishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu uko katika mbingu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Hapa atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwarudi wale ambao kwamba ni manaswara Makristo kudai kwamba Isa ni mtoto wa Mungu au Isa ni Mungu au Isa ni Roho Takatifu, ala dhalika, mafahamu kuirudia wenyewe kwamba yeye mwenyewe Isa alayhi salatu wasalam hakuweza kujiziwilia kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu ule muda ambao kwamba nyinyi mmemtukua kwamba ni nani? Ni Ibnullah wa huwa nafsu, na yeye mwenyewe Nabii Allah Isa yaatazu, anajiizi na kujipa izi bihadhihi alubudiyya, na uja huu ambao kwamba aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu yeye mwenyewe alikubali kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu pale alipo kuja na mamake na yeye ni mdogo, fil mahdi inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyan.
Kabla hajakuwa mwenye kusema, uko katika paja la mamake mdogo, fil mahadi sabia. Basi alisema nini? Alitamka mwenyewe akasema, inni abdullahi, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitab, akaniletea mimi kitabu, wajaalani nabiyan, akajalia mimi ni nabii. Ashatamka mwenyewe na kusema yeye ni mja, mafahamu eh? Na wakati ule uko mwenyewe, mafahamu eh? Walikuwa watu wanamkubali kwamba yeye ni abdun na ni nabiyan, lakini ikaja ikabadilishwa baada ya kuondoka nani? Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Kama hivyo atakuwa kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi, je, wewe ulisema kuambia watu, mafahamu, wa ummi qulta linnasi ittakhidhuni, nifanyeni mimi, wa ummi na mamangu, ilaheni, ni waona wawili katika aya Qur'ani hiyo, mafahamu. Mwenyezi Mungu atakuja kumhoji siku ya Kiyama, sikumhoji lakini kuonesha tu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nikitaka kuwakosesha hoja, mafahamu, wale watakuwa siku ya Kiyama wamesimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao kwamba waliomfanya Nabii Allah Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, utamhoji kumuuliza nani? Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Qala subhanak, atasema subhanak, utakatifu wa mawe mpaka wewe, maanake umetakata na kila upungufu, haiwezekani. Mafhumu? Ma yakunu li an aqula lahum, mfahamu, haikuwa kwangu mimi kuambia jambo kama hili kabisa, halikutamka kwangu mimi, halikutoka kwenye mdomo wangu ulisema kwa hivyo kuambia hao wafuasi wangu kwamba mimi na mamangu unifanye ndio Mungu, lazima. Mafahamu? Ma laysa li bihaqi, mfahamu? In kuntu, kia mimi kad alimtu, in kuntu qultu, kwa wewe nimesema hivi, basi wewe Mwenyezi Mungu unajua, alamu anta ta'lamu ma fi nafsika, mafahamu, wala alamu fi nafsi, wewe ndio ujuao zaidi, mafahamu. Kwa mimi sikwambia jambo kama hili, mafahamu. Mpaka mwisho atasema hii, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sikuambia wao ila lile ambalo kwamba uliniamrisha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu eh? Yani abudullaha rabbi, ndilo ndio waambia wao, mafahamu eh? Unaambia muabuduni Mwenyezi Mungu, sijamwambia kwamba mnifanye mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mimi na mamangu munifanye ni uola. Ya Rabbi, sijajaliwa kama hilo, mafahamu. Anibudullah rabbi wa rabbukum wa kunta alaihim shahida, ulikuwa nawe yula ushahidi, unawajua kama mimi nimefanya hivyo, mafahamu. Madumtu fi, na wewe shahidi kwamba mimi sikwambia hilo, maadamu nilikuwa pamoja na wao, mafahamu. Falamma tafaitani kunta anta raqiba alayhim, waliponifisha mimi basi wewe ndio mwenye kuwachunga na wajuao, lakini katika uhai wangu mimi sikumzungumza kitu kama hiko mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafahamu. Basi aliujua uhaki wake kwamba yeye ni abdun an'amna alayhi, ni mja ambaye kwamba ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Na akajitambua, akajielewa, akajifahamu kwamba yeye ni mja wala hawezi kusema kitu kama ile. Na anajua kwamba ingawa mimi nimetoka na mama, lakini babangu Nabii Allah Adam hakutoka kwa baba wala mama, mafahamu eh? Wazi, bali ametoka yeye pekee yake, ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakudai kwamba yeye ni Mungu yeye Adam, bali alidai yeye ni mtume. Vipi mimi nidai vitu kama hivi? Na mimi najielewa kwamba mimi ni mja katika miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Siku zote nataka ujielewe wewe nani, ujitambue, ujielewe, ujitambue. Ukitojielewa na ukitojitambua ndio unakwenda katika kufanya mambo mengine ambayo kama sio, mpaka ukadai ufalume, mpaka ukadai ni Mungu, mafahamu, kama namna aliweza kudai Firauni, mafahamu, kwa sababu hakuweza kujitambua, mafahamu. Taratibu ni hivyo, hawezi kujitambua, mafahamu, eh? Yale mazunguko yaliyozunguka na kumzunguka yeye yalimtia sahau mpaka asijielewe mimi ni nani, uhaki wangu ni nani.
Unajua kuna mazingira ya wengine yakizunguka yanakutoa katika ile mpango wako ulivyo, mafahamu, uhakika wako, usawa wako kwa yale mazingira ambayo kwamba ulionayo yameweza kuunguka. Sasa Nabii astaghfirullah, Firaun laanatullahi alayhi kujiona yeye mafahamu, una jumba Misri yametamalaki, nahri Nili nao unta wake, mafahamu. Na huyo ajabu min ajaibillahi subhanahu wa ta'ala, huyo Firauni kana kasira, mafahamu, kilikuwa kifupi kama hiki. Msale Mtume, ukienda kule wapi Misri, nenda kamtembelee. Aliwahi mtu kwenda kutembelea Misri? No, wewe umekwenda, umeona mfupi ha?
Lakini mrefu kama mimi, mfupi wakati ule, lakini urefu wake kama mimi
Mfupi alikuwa kifupi kama hii mafahamu, alikuwa fupi, kulu kasir basir, mafahamu.
wakati ule.
Lakini alidai nini? Sawa, mazingira. Sasa na wewe asikupoteze mazingira, jitambue kila siku, mimi ni nani, nataka niwe vipi. Unafahamiana msara ya kukosea mazingira ndio unatoka katika ile mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu aliyajua mazingira Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, in huwa illa abdun an'amna, akajitambua, mafahamu eh? Wala yeye hakudai, lakini kwa sababu wale watu waliokuja baada kwa mazingira yao, kwa malengo yao, kwa mahitaji yao ya kinafsi, wakambadilisha kwamba yeye ni mtoto wa Mungu kwa malengo yao, mafahamu, kwa matakwa yao, kwa mfumo wao wenyewe, mafahamu, nafsi zao, wakambadilisha Nabii Allah Isa wakamfanya nani? Ni ibnu, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, wama kana libasharin, haikuwa kwa binadamu yote, an yu'tiyahu Allah, Mungu kumpa alkitaba walhukma wanubuwa, alipompa kitabu akampa na nini na hukumu, akampa na utumi, an yaqula linnas thumma yaqulu linnas, kisa akamwambia watu kunu ibadan li, kuwa ni waja wangu. Hakuna hilo, makana libashari. Mungu anakanusha, haikuwa kwa binadamu yoyote aliopewa hukumu, aliopewa hikami, aliopewa unubuwa, aliopewa risala, alipewa kitabu, kisha ukule kuongoza akajiongoza kwamba mimi ndio Mola wenu, kunu ibada li, haikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Wazi. Basi ikiwa mafahamu la yuslihu, haisilihi linabii, kwa mtumi, wala limursalin, mafahamu. Kwa hivyo kujifanya hivyo, falighairihi, basi kwa wengine, minan nasi ni aula, mafahamu. Kwa hawa mitume hawakuweza kudai wao ni wola, mafahamu, waabudiwe, watiiwe, wafuatwe, hawakudai kwa njia hiyo. Basi kwa yoyote haiwezi, ni aula zaidi kwa wale walioko chini ya mitume yao kudai jambo kama hilo, mafahamu. Na ndio walihadha qala al-Hasan al-Basri, alisema al-Hasan al-Basri ni katika wanachuoni hawa, mafahamu, wakubwa, na tukazungumza juzi, mafahamu, wiki iliyopita, ni katika miongoni mwa wanachuoni wenye kutegemewa katika ilmu tauhid, Al-Hasan al-Basri, mafahamu, kama tulizungumza juzi iliyopita wiki, mfahamu. Uislamu ni mafungu matatu: arkanul Islam, arkanul iman, arkanul ihsan, mafahamu. Ni arkani Islam na arkanul imani na arkanul ihsan. Sasa na kila fungu kuna wanazuoni wake walitolea kuyasimamia yale mambo, mafahamu. Wakatokea wanazuoni katika kila jopo, jopo la arkanul Islam wakatokea wanazuoni. Arkanul Islam nake ni fiqhi, sharia, mafahamu, kanuni, kawanini, sharia. Wakatoka wanazuoni kueneza ile jambo la fiqhi, mafahamu. Na ni nani akatokea? Na Imamu Shafi, Imam Ahmad bin Hanbali, Abi Hanifa, Imamu Maliki, wa halu majara tena, kina Rafi'i, kina Nawawi. Hawa ni jopo katika jopo la arkanul Islam, nafahamiana. Huko hawako, lakini kule walimili sana na kuieneza fiqhi, sharia ya dhahir na kanuni za dhahir. Kisha ndio ikaja ilmu arkanul iman, pia nao wana wanazuoni wake kulisimamia jambo hili la tauhid, tauhidullah, kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, pia wana wanazuoni wao, mafahamu.
Kulisimamia, si kwamba wale hawajui na hawa si wangu wajua, hawa walijitolea huku zaidi, wakawa wanasimamia huku zaidi. Miongoni mwani huyu Al-Hasan Al-Basri, Hasan Al-Basri, mafahamu, mwanachuoni mkubwa, lakini alimili sana katika, hata katika fikra alikuwa hodari sana, lakini alimili sana katika ilmu ya at-tauhid, ilmu al-kalam wenyewe sema, au al-aqida. Wa kisasa usema al-aqida, ilmu al-aqida, ingawa asili yake ilmu tauhid. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Ndio Al-Hasan Al-Basri, ndio sisi tunamfuata yeye, na tukazungumza kwamba katika hii tauhidi kuna makundi matatu au mane. Kuna al-Ashaira na al-Maturidiyya na al-Mu'tazila wa al-Badal. Sasa huyu ni katika al-Ashaira, ndio sisi ambao kama tunamfuata. Ukisoma somo uzuri sana ilmu tauhid utamkuta huyu ni Hasan al-Basri, ndio aliyetangaza sana madhhabi ya tauhid na ilmu ya tauhid ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu qala al-Hasan al-Basri la yanbaghi, anasema hivi, haitakikani hadha hili la kudai uungu na kuabudiwa wewe, limu'mini, kwa mu'min, an ya'mura an-nasa biibadatihi, kuamrisha watu wamwabudu. Mafahamu kama Firauni wakaamrisha watu wamwabudu. Mafahamu wazi, wako tutini tahtahu, wako chini yake kumwabudu yeye. Mafahamu. Kwa hivyo hakuna kwa binadamu yoyote. Mafahamu. Akasema kwa sababu gani? Waqala, akasema wadhalika innal qauma, hawa watu wa zamani, kanu, walikuwa yaabudu ba'dhum ba'dha, wakiabudu baadhi yao kuabudu wadhi, mafahamu, baadhi yao kama huyo imam nani huyo Firauni, mafahamu, na wenginewe, mafahamu, walikuwa. Kwa hivyo hakuna njia hiyo. Ikiwa njia hii hakuna kwa mitume wala hawakudai mitume, ni nyinyi tu muliwazulia. Kwa sababu kwa muumini haifai kwa muumini yoyote kufanya kama hivi, mafahamu. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema, wewe Mtume sema kwamba wao hawa Mayahudi na Wanasara, mafahamu, wanafuata wanaabudu wafuasi wao, wanaabudu wafuasi wao. Mbona hatujui kama wanaabudu hivi? Kanu yaabuduna ahbarahum wa ruhbanahum, wasema kwamba walikuwa wakiabudu wale wanazuoni wao na wale wacha Mungu wao, mafahamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mfahamu, akamwambia Qur'an wenyewe imesema, mafahamu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, mafahamu. Wale Mayahudi waliwabeba na kuwachukua na kuwafanya wale wanazuoni wao na wale wakubwa wao ni arbaba, ni wola, min dunillah, kwa Mwenyezi Mungu. Akama vipi ya Rabb? Akamwambia wale wanazuoni wao walikuwa yuharrimuna lahumul halal wa yuharrimuna alaihimul wa yuharrimuna lahumul yuhalluna lahumul haram, wakihalalishia haram, wa yuharrimunahumul halal, wakiharimishia na halali, wa hum yattabi'unahum, na wao kuwafuata. Sasa na wao wameabudu, mafahamu, hivyo hivyo kuabudu. Nafikiri tumefahamiana vizuri, mafahamu. Na mpaka leo wako watu waabudu mpaka kesho. Kama tuzungumza, kuna ibadatul ashkhas, kuna ibada ya kuabudu watu, mafahamu, alinalo ndilo tu. Haya sasa, ni lile lile na yule hakusikiwe wala nini, ashamwabudu ni yule ni yule yule, mafahamu, sawa sawa kana haqa au batila, ni sawa sawa liwe ni haki au ni batila, nafuata yule tu mimi basi, aniambia yule yule mimi nalifuata lile lile lile, hata ukaniambia nini hapa mara 70 siko mimi namfuata yule, namfuata yule, sawa sawa kana haki au batila, sawa sawa ni haki au ni batila. Tumefahamiana vizuri eh? Wala almalaikatu almuqarrabuna pia, sababu pia walidai wale malaika kwamba nao ni banatullah, waliwahi kudai, mafahamu, kina Mayahudi, mafahamu, na wengine, qalat alyahudu, mafahamu, Uzairu bin Allah, mafahamu, waqalat an-nasara, mafahamu, Isa bin Allah, kisha wakasema na malaikatullah ni banatu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Katika Qur'an kisoma, mafahamu, wakanamsibisha Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike badala huyu Ibnullahi maana Isa, wakamnasibisha na malaika Na yeye ni watoto wa Mwenyezi Mungu walio wanawake, banatullah subhanahu wa ta'ala. Mafahamu eh? Wadhihin. Lazima utapata watu shekhe kwa kusifu, utapata watu na wakufutia manini mafahamu madofo. Lazima utapata watu namna hiyo. Mungu mwenyewe ni hoyo, mafahamu. Hata kwa wewe kazi yako basi wakukubali tu, usifiwe na ukubali, haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu naye amepata watu wamemsifu, wamemkubali. Kuna na watu pia wamempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna na watu wamempa mambo asiokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kaida sunnat Allah, kupendwa na wote na kufuatwa na wote hulipati, na kuchukiwa na wote na kupingwa na wote, yote yapo hayo. Uwezi ukakaa katika ulimwengu upendwe na wote, ufuatwe na wote. Huwezi kukaa kwa Mwenyezi Mungu ukawa utachukiwa na wote. Mafahamu, lazima kuna wakupendao na kuna wakuchukiao. Mafahamu, Mwenyezi Mungu ndo alikuwa hivyo, ni sunna ya Mwenyezi Mungu, ni tabia ya Mwenyezi Mungu aliweka katika ulimwengu wake. Mafahamu, wa man yastanqif, na mwenye kujiziwilia, an ibadatihi, na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mafahamu, wazi. Wa man yastankif, na mwenye kujiziwilia, an ibadatihi, na kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Mafahamu, asimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mafahamu, kwa umfatu, kwa tarafu'i tu. Mafahamu, annahu la yaliku bidhalika. Hala, mfahamu, umeomba wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukikataa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nini? Istikbara wa yastakbir, na akanini, akafanya kibri. Mafahamu, wa yastakbir, akafanya kibri. Fasayahshuruhum, atawafufua hao watu, ilaihi, wafufua kwenda kwake siku ya Kiyama, tena jamian, wote. Mafahamu, watafufuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, idh yashuru nasu jamian, watafufuliwa watu biljazai, kwa sababu ya malipo, wenye kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenye kukataa na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule kukataa kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kibri. Mutlaki wa kukataa kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kibri. Mafahamu, wewe ni Muislamu na imani yako na Mungu amekuamrisha. Sasa kule akaamrisha Mungu ukawa hulitaki la Mungu, ni maana hufuati lile la Mungu katika toa ya Mungu na ibada ya Mungu, wewe ni mutakabir. Mafahamu, eh? Wewe ni mtu ambaye kwamba mwenye kibri. Mafahamu, eh? Wazi, yani huna tawadhu wewe, si mutawadhi kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni mutakabbir, subhanallah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayastakbir, akafanya kibri, fasayahshuruhum ilayhi jami'an. Mafahamu, tutamfufua wote, mtafufuka nyinyi ambao kwamba hamkuwa na kibri, mafahamu, mkamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao kwamba walikuwa na kibri wote watakusanywa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, fa amma alladhina amanu, tumeliana vizuri, nakuja hapo sherehe bado. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba waloamini imanan haqiqiyan, imani ya hakika, waliomuamini Allah bitauhidihi, kwa kumwahidisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la zauja wala ibna, Mungu hana mke wala hana kijana. Mafahamu, walaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Basi imani hiyo, imani ya hakika, Waamilu salihat, lakini wakafanya na mema. Ni lazima apate mawili hapo ndio kutimia. Amilu salihati peke yake haikamiliki ila kwa amanu, kwa imani, na imani peke yake haikamiliki ila kwa amilu salihat. Mafahamu? Na ile amilu salihati ndio kuonesha dalili kwamba wewe una imani. Hatukujui sisi, lakini ile kukuona ufanyavyo vile, basi tunakuona huyu mtu ana imani. Nahnu natawalla dhawahir wallahu yatawalla sarair. Sisi huangalia dhahiri dhahiri, ya siri siri ni Allah.
Sasa wewe mwenyewe ndio utajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kweli una imani kweli na Mungu, mafahamu eh? Au unafanya tu? Maana kwamba unafanya pengine imani hamna, kama namna alikuwa nani munafiquna mbele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafahamu, huku hawana imani na Mtume Muhammad, hawana imani na Mungu, hawana na kitabu ya Qur'ani, munafiqun. Lakini alikija kisali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafahamu, kama tumezoeleza vile, fahamu, pengine wakilia saa katika mawaidha ya Mtume Muhammad, akitoa mawaidha msikitini, akieleza pale hadithi zake, basi na vitu vyanamiza kuliko mimi na wewe. Wao ndo mashekhe wakubwa zaidi, mafahamu, ni watu wa Mungu zaidi kushinda wewe, na vitu vyo na matozi machozi mengine yakatoka vile kwa mawaidha ya nani? Ya Mtume Muhammad. Umeona, amilu salihati ziko hapo, lakini imani hamuna. Amilu salihati ipo, wanafanya, si wanaswali, mafahamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imani hamna. Mafahamu, wakitoka kharaju, madha qala anif, amesema nini hivi sasa ule bwana amesema nini ule? Subhanallah, mafahamu. Wewe ulikokilia na machozi na mawaidha yamekuathiri. Subhanallah. Leo unazungumza amesema nini ule, tukumuelewa vipi? Amesema nini ule sharifu, amesema nini ule, tukumuelewa darasa bila tukumuelewa amesema nini sasa? Mafahamu, wewe unapiga makelele tu. Tumefahamiana vizuri. Fa ama alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale ambao kwamba tumefahamiana, amanu wa amilu salihat, mafahamu, fayuwaffihim, tutawatekelezeshea wao, tutawatekelezeshea wao. Ndio Kiswahili eh? Ndio cha huko pia ha? Ha? Fayuwaffihim, tutawalipa, lakini haingii wafa, mafahamu, sio kulipa. Kafaa ndio amelipa, yukafi mwenye kulipa, lakini wafi mwenye kutekelezeshea, wenye kuwa sijui Kiswahili cha Dar es Salaam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutawake haya ha? Kutuelezee ndio haya, tutawaelekeza ne Tutawatekelezea, mfahamu, fayuwafihim ujurahum, yale malipo yao kutokana na imani yao na matendo yao yalingane.
Tutawatekelezea.
Kwa hivyo tutawalipa tu kama hao. Ukipunguza kimoja hakikubaliwi. Unafahamu? Ukipunguza kimoja hakikubaliwi. Unafahamu? Wazi. Zote imani mbili, fayuwafihim ujurahum, tutawalipa. Mfahamu? Hiyo tuendelee, tutawalipa haya ujurahum, malipo yao yale ya matendo yao waliyofanya katika ulimwengu kwa imani yao. Mafahamu? Tutawalipa, kila mmoja atalipwa matendo yake na kwa imani yake siku ya Kiyama, kwa matendo yafanywa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Samahani kidogo eh. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum, Mungu atawatekelezeshea malipo yao, tena wayaziduhum, atawazidishia yule malipo yao, min fadli, kutokana na fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Akawazidishia kwa ile imani yako ya hakika, imani yako ya nguvu zaidi na vitendo zako vile, Mungu ataweza kukuzidishia akakupa bahashishi. Si bahashishi mwenyewe mfahamu eh? Ndio eh? Bahashishi eh? Akakupa bahashishi zaidi baada ya yale matendo yako uliyofanya yatapimwa kwa yale matendo, kupewa thawabu kwa yale matendo. Kila tendo lina thawabu zake, kila tendo lina thawabu zake, kila tendo lina thawabu zake. Lakini Mwenyezi Mungu atakuja kisha baada yake akamwambia, haya, nimekuzidishia zaidi kama hizi. Allahumma ja'alna minhum. Mfahamu? Baadhi fayuwafihim ujurahum wa yaziduhum min fadli. Ile ndio ibada yetu sisi. Kama juzi ibada yetu sisi ni ibada ya ujira, ujira. Mafahamu? Tunafanya upate ujira. Kuna ibadatu tujar, kuna ibadatul abid, kuna ibadatul ahrar. Kuna ibadatu tujar, kuna na ibadatul abid, kuna na ibadatul ahrar. Ibada ya kufanya biashara wafanya, na ibada ya watumwa, na ibada ya wangwana. Allahu akbar. Ibada tujara ni ipi?
Yafanya biashara ni haya, afanya ili apate pepo, apate thawabu. Hii ndio ibada yetu sisi, umefahamu? Sio kwamba ni makosa mimi naswali pate sawa sawa, umefahamu? Lakini ibada tutujari, ibada wafanya biashara, mtaka biashara si kutaka faida, mswali Mtume, sio afanya biashara apate faida. Kwa hivyo nawe ukiswali unapata faida, thawabu unapewa, ile ndio biashara yako fanya. Wewe unafanya biashara, mimi nafanya kuswali ili Mungu anipe pepo, ninge peponi nipate thawabu, sawa, mafahamu? Lakini hiyo ni ibada kwa wenyewe, lakini asufiyina mutasa, sio mimi, hao hao ahlu turuqi wanakuambia hivyo, mafahamu? Sikosa, lakini ni ibada ya watu wa chini, sikosa, sawa sawa. Mka uswali wataka pepo, ni kosa, mafahamu? Kisha kuna ibadatul abid, ibada ya watumwa, kuogopa moto, msalla sallam alayhi, kama ule abidi muogopa bwana yake asikamtia adabu, mafahamu? Ana alfishi sikaneni. Lakini kuna ibadatul ahrar, ibada ya waungwana. Allahu akbar. Hao ndio waungwana hao, ibada ya waungwana hao. Ni wapi ibadatul ahrar? Ni wale ambao kwamba wafanya ibada si kwa sababu ya pepo wala si kwa sababu ya kuepuka moto. Hao ndio ibadatul ahrar. Sijui mmefahamu vizuri eh? Ibadatul ahrari ni wale waja wa maabudu Mwenyezi Mungu, la janna wala nar, liannahum khudamau wallahu malikuhu. Wao ni watumwa, Mungu ametawalaki na wamwambia fanyeni, wao wanafanya. Pepo shauri yake, moto shauri yake, atajua mwenyewe. Subhanallah. Nabii Allah Musa siku moja alimwambia Mwenyezi Mungu, nataka nionyeshe mtu ambaye kwamba alo ibada kubwa, alo hodari kubwa, alo na nini. Mwenyezi Mungu akamwambia nenda kwa fulani. Ukienda kwa fulani mpe salamu, kisha mwambie na ni abidi mkubwa sana. Akamwambia jumla ya ibada zako hizo nao Mungu anakwambia wewe ni wa motoni. Sijui umeelewa vizuri. Kuna watu wataka kuoneshwa watu, kuna watu wataka kuoneshwa watu. Mabama ule akamwambia, alikwambia nisifanye tena ibada. Akamwambia hapa, basi mimi naendelea na ibada zangu. Moto utajua mwenyewe, yeye ameniamrisha na mimi nafanya. Kwa hiyo moto utajua mwenyewe, mimi ni mja wake, niko katika miliki yake. Akarudi kwa Mungu akamwambia zile salamu. Kakaa, kisha akaja tena wahi akamwambia nenda kamwambie yule mtu, mwambie jumla ya ibada zake, hata kama hata kufanya ibada yeye mna peponi. Akaenda akapata salamu vile vile. Alipompelekea salamu kumwambia, akamwambia lakini nimekataza nifanye ibada. Akamwambia ameniambia ni khiari. Basi bado amri ni amri yake, moto ni wake, pepo ni yake, mimi namwabudu yeye. Ibadatul ahrar. Sijui mfahamana, hizo ndio ibadatul ahrar wa waungwana, mfahamu. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat fayuwaffihim ujurahum, Mwenyezi Mungu atawatekelezesha malipo yao, wayaziduhum min fadlihi, na atawazidishia zaidi ya min fadlihi. Si kwamba haifai, yafaa, ndio si huyo ametuambia mwenyewe Mungu. Sasa mambo ya Mwenyezi Mungu atuambia tutawalipa, mafahamu, na mimi natarajia nilipe, sawa. Wa amma alladhina stankafu, na amma wale ambao kwamba ndio anarudia tena istankafu, waliojiziwilia, mafahamu, na kutofanya ibada ya Mwenyezi Mungu, mafahamu, wastakbaru, wakafanya na kibri, mafahamu, kumfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Fayu'adhibuhum, Mwenyezi Mungu atawaadhibisha hao adhaban, adhabun aliman, ilo kali sana. Mtizame Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kati hapo, mwangalie istankafa, kisha fa amma alladhina amanu, kisha wa amma alladhina istakbaru. Fahamu, utamuona Mwenyezi Mungu hapa ameleta nini? Kitu kinaitwa targhib na tarhib. Kuna tarhib na targhib Kiarabu. Tarhib ni kitisho, targhib ni kubembeleza bembeleza, mafahamu? Ndio tarhib, kutisha. Angalia kwanza Mwenyezi Mungu ametisha, umefahamu? Wama yastankif an ibadatihi wastakbir fasahshuruhum ilayhi jami'an, kisha fa amma alladhina amanu wa akawaita wabaya, kisha akawaita wazuri. Kama hapa pana nini?
Pana tarhib na targhib. Mfahamu eh? Ya kwanza ni tarhib kwa he, tarhib kitisho. Ile wa amma alladhina amanu wa amilu salihat ni targhib kwa ghaini. Mfahamu eh? Kuraghibisha kile kitu, kubembeleza. Mfahamu eh? Kufanya hii jamani, haya mazuri. Hapo utaona eh? Na yote ameleta kwa sababu nini? Akuweke wewe katika baina alkhawfi waraja, uishi baina alkhawfi waraja ya binadamu. Mfahamu eh? Tahadhari amekuletea kwanza kitisho, takbaru hivi, kisha amekuletea amanu wa amilu salihat. Kaa hapo, mfahamu eh? Ndio mapekesho yako baina ya targhib na tarhib, alkhawf waraja. Mafahamu, uishi katika alkhawf na raja. Hofu nini? Naogopa nikiteteleka Mungu atani, mafahamu, atanipatiliza. Mafahamu eh? Raja nini? Nikifanya mema Mwenyezi Mungu, basi ukae hapo. Mafahamu eh? Ukae baina rajai wal khawf, ndio maisha yako, ukae hapo, uogope usiingie katika zuri, upate targhibi kufanya mema. Ni kwamba nikifanya mema Mwenyezi Mungu atanilipa mema, nikifanya mabaya Mwenyezi Mungu atanipa mabaya. Wa amma alladhina stankafu, tumefahamiana, wastakbaru, wakafanya kibri, fayuadhibuhum, Mwenyezi Mungu atawadhibisha adhaban alima, ha? Wala yajiduna lahum, mfahamu, min dunillahi waliyan wala nasira. Mafahamu, wala yajiduna, wala wao hawatapata lahum, ha? Hum wao, min dunillahi, hawatopata kwa Mwenyezi Mungu, hawatopata nini? Waliyan, mwenye kuwatawalia mambo yao na kuwapekeshea mambo yao, mafahamu, wala nasira, wala kwenye kuwanusuru na adhabu ile aliandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu ametueleza nini kwanza? Istikbara, kibri. Mafahamu, kibri ni kitu kibaya sana, mafahamu. Ndio maana wastakbaru, wakafanya kibri, stankafu wastakbaru, mafahamu, wakafanya nini? Kibri. Na amekikataza Mungu kitu kama hiki, na amekionyesha ni kibaya. Ukifanya kibri, Mwenyezi Mungu amekuandalia moto ulio mkali. Kibri ni nini? Ni kujiona hakuna kama wewe. Mafahamu, wewe ni umekamilika, kisha kujiona hivi bila ukienda. Mafahamu, hizo ndio kibri. Na kibri ni sifa ya Mungu, sio sifa yako. Yeye Mwenyezi Mungu amesema kibri, mafahamu, ni sifa yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi alisema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kibri, al-kibru ridai, kibri ni kishali changu. Mjua kishali? Mfahamu ni kile kidemba au kukiweka hapa kile kishali ndio ridai. Mfahamu? Wal azamatu, na ukubwa, mfahamu, izari, kikoi changu, mafahamu. Hii ni kinaya kwamba maana ni sifa yangu hiyo, na nyinyi waje sitaki muwe nayo kibri. Kibri ni sifa yangu mimi. Basi mwenye kutaka kibri, kufanya kibri, huyo tutagombana mimi na yeye. Allahu akbar. Ukiwa na kibri unagombana na Mungu. Je, uko tayari kugombana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mafahamu? Yakulu Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi, Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hatari ya kibri kwamba huingii peponi. Fanya amali utakavyokuifanya, lakini ukiwa una kibri miskala dharratin, Mtume amesema huingii peponi, amali zako zote zitaanguka. Kibri hatari, kibri. Mfahamu eh? Kibri ni kitu ambacho kwamba ni hatari. Kwa hivyo tahadhari sana mwenye kibri kama hiki, mfahamu. Kisha ukiwa na kibri utakuwa na tabia mbaya. Tabia mbaya ipi? Ya kumdhania kila mtu ni mbaya, hiyo utakuwa nayo, sababu wewe umekamilika, sio kila mtu hakukamilika. Na husnu na suu dhanni ni katika sifa mbaya almadhmuma, hazitakikani kwa mtu kwa naye. Sisi tutakuwa na husnu dhanni kila mmoja, shekhe, mafahamu. Katika akhlaki nzuri, katika tabia nzuri, ni kuona mtu ana dhana mzuri kwa mwenzake, kwa wenzake, dhana mzuri. Kila ukikaa wewe na dhana mzuri kwa wenzako kuliko wewe. Wewe jijaribu kwamba mimi ni mbaya, wale ni wazuri. Mafahamu, hiyo ni mitawadhu hiyo, mafahamu eh? Kinyume cha kibri ni tawadhu. Sasa ukiwa na kibri utakuwa na tabia mbaya, utakuwa na dhana mbaya kwa watu, mafahamu eh? Kwa sababu wewe umekamilika na kila mmoja umeona ni nakisi tu.
Amepungua tu, amepungua tu, kila mmoja amepungua. Kibri iko mafahamu wazi, na itakuzuilia wewe na kuingia peponi kibri. Hata hilo hizi akhlaki, tabia mbaya ni hatari, zaweza kukosesha wewe na kuingia peponi. Na ndio maana kaona watu wa tasawuf wameingilia sana huku, mafahamu, kwenye nafsi na kwenye nini, kusafisha moyo, kuwa na hii, kuwa na akhlaki hivi, kuwa na maadili haya, kuwa na tabia hizi. Tasawuf hiyo ingawa pigwa vita sasa tasawuf na wenzetu alwahabiyuna, mafahamu eh? Mafahamu, lakini tasawuf inamtengeneza akhlaq, ndio ilmu ya maadili. Mfahamu, ule mmoja alikwenda kumshtaki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia kuna mwanamke mmoja anaswali, anafunga, lakini yuudhi jaraha, anamuudhi jirani yake. Akamwambia hiya fi nar, uko motoni. Sijui umenielewa vizuri. Anaswali, anafunga, qiyamu laili na maidad, lakini yuudhi jarahu, anamuudhi jirani yake, tuudhi jaraha. Mfahamiana eh? Akamwambia fil janna, fi nar, kwa motoni huko. Mafahamu? Ipambe na tawadhu, mafahamu? Ipambe na nini? Na tawadhu, unyenyekevu mbele za waja mwenzako. Man tawadha arafahu Allah wa man tajabbara qasamahu Allah. Mwenye kufanya tawadhu ni mnyenyekevu. Na siku zote ukiwa na tabia hizi utadhania watu mazuri, wewe mwenyewe udhanie mabaya, utakuwa ni mtu mwema wewe. Hii ndio tabia, kinyume cha kibri. Kibri utakuwa na suu dhanni, lakini tawadhu utakuwa na husnu dhanni, na utakuwa na tabia dhana nzuri, na katika dhana nzuri ni katika mina akhlaq alhasana, ni katika tabia zilo nzuri azipendazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ya mwenye kibri, kibri hupenda mambo ya mbele mbele hivi, sasa akionyesha yeye hivi, lakini mwenye tawadhu yapenda kujificha ficha, kama watu wengine wanapenda kujificha ficha, kujificha ficha hivi, mafahamu, hata kudhihirishwa, hata kujulikanwa, mafahamu, nyuma nyuma tu, kazi yake ni nyuma nyuma tu, mfahamu, mafahamu, mibabi tawadhu, ukijifanya kama misipo, sijulikani, sifahamiki, mafahamu, hapendi mbele mbele kule, mafahamu, ni mibabi tawadhu, katika mambo ya tawadhu, kujificha ficha, kujidhihirisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.